Design au ubunifu kwa lugha ya kwetu Kiswahili, tunazozingatia sana, tunazingatia principle and element of design. Ni vitu vya msingi ambavyo sisi tunazingatia. Ukiangalia jezi tunaizingatia katika sehemu hizo, pande kuu hizo mbili. Ina maana ubunifu wa namna yoyote ile tunaangalia element ambazo zinastahili. Kuna element za design ambazo tunazungumzia line, tunazungumzia shape, tunazungumzia color, tunazungumzia image. Lakini tukizungumzia kuhusu principle of design, tunazungumzia proportional, tunazungumzia rhythm, tunazungumzia unity, tunazungumzia contrast. Ndio principle za, siwezi kutaja zote, nimetaja kidogo, ni darasa kidogo, ni refu kidogo. Kwa hiyo kwenye principle tunazungumzia hizo, kwenye element tunazungumzia hizo ambazo nimekutajia, ili tufanye ubunifu, tuseme ubunifu umetimia, umeleta aesthetics, umeleta uzuri. Lazima tuzingatie principle and elements kama nilivyokutajia. Kama tunasema kuna kazi ya sanaa mbaya, sasa tunakuja kuipima kazi ya sanaa kupitia principle and elements ambazo nimekutajia. Tukianza na tuanze na jezi za Young Africans. Kwangu mimi nini ubunifu umefanyika, upo, lakini ubunifu ule sawa, upo ambapo kuna principle and elements zimefuatwa, lakini kuna sehemu zimedondoshwa kwamba kidogo kutaka kuziondoa. Kwa mfano tukizungumzia jezi ya, nitolee jezi nyeupe, jezi ya njano, ni away kit, ndio jezi ya njano ambayo juu ina weusi.
Ndio.
Ni jezi ambayo ile contrast ipo kwamba ukiitizama unaona nini
Utofauti.
Utofauti, the difference between colors, ni kwamba utofauti wa zile rangi sawa, zimematch, zimeleta contrast. Unaweza ukaiona rangi nyeusi vizuri, unaweza ukaona rangi nyeupe vizuri, unaweza ukaona rangi nyeupe vizuri. Lakini tukigusia rangi ya jezi ya kijani kidogo ina shida kwa upande wangu, kutokana na ile rangi iko imeng'aa sana, sawa, yani iko very bright, yani inang'aa sana. Kwangu mimi kidogo kwenye swala la contrast kwenye rangi kwangu ameferi kwangu mimi. Kwa hiyo nikiitizama naona kidogo ina shida. Hapo niko nazungumzia nini? Contrast na kipengele cha rangi pia. Lakini ametoa jezi nyingine ya nyeusi, ametoa jezi nyingine nyeusi. Kwangu mimi haina shida sana, kwa sababu kwanza kwetu hatutem rangi nyeusi kama rangi. Kwa hiyo kwenye masuala ya contrast yenyewe hiyo tunaitoa, ni principle hiyo pale tutaitoa. Lakini kiufupi nizungumzie kipengele kimoja, kwa sababu elements zipo, principle zipo, lakini kwa upande wangu katika jezi za Yanga kidogo pana shida. Nikizungumzia shida, nazungumzia rhythm, mtiririko. Sawa? Ukitizama jezi nyeusi haina correlation yoyote, haina muunganiko wowote na jezi nyeupe na jezi ya njano. Tizama jezi ya njano haina muunganiko wowote na jezi ya kijani. Kwangu katika ubunifu ule aliyofanya ubunifu ule kidogo ametuletea shida. Ukiitoa nembo ya Young Africans, ukiitoa nembo ya GSM, yani zile chapa, zile jezi ni jezi za timu tatu tofauti. Simba Sports Club amefanikiwa, designer amefanikiwa kutengeneza jezi nzuri kama zinavyoonekana. Kwa bahati nzuri sijapata kuigusa material, kwa sababu pia lazima tuzingatie masuala ya fabric. Ni kwa Young Africans, ni kwa Simba Sports Club, ni kwa design yoyote ile, lazima tutazingatia kitambaa pia. Kwa hiyo sijafanikiwa kushika kitambaa, japo nasikia kitambaa ni kizuri cha Young Africans na Simba Sports Club, jezi zote, lakini sijapata bahati ya kushika jezi original nikashika kitambaa. Lakini kwenye masuala ya principle and element amefanikiwa, japo naye kuna sehemu amefeli. Kwenye kufanikiwa tu, shapes zipo, lines zipo, rangi hazina shida, contrast haina shida, lakini changamoto yake kubwa kwangu mimi sasa Tunasema jezi haitakiwi kuwa na too much nini zile tunasema shapes au kama ni rangi zisizidi sana. Kwangu mimi kuna shida kidogo kwenye shapes ambazo zimetumika kwenye jezi ya Simba Sports Club. Zimetumika shapes nyingi sana. Yaani tunasema decoration imezidi sana kupita maelezo. Kwamba jezi ni nzuri kwangu mimi kwa kuitizama kutoka katika mitandao ya kijamii, lakini changamoto kubwa iliyopo katika jezi ile ni zile shape zimezidi sana. Kitu kikizidi sana kidogo radha inapungua. Lakini kwa vipengele vingine katika jezi ya Simba Sports Club amefanikiwa, wala haina shida sana. Yani kwa sababu ukisema rangi nyekundu, jezi nyekundu na jezi nyeupe na jezi ya ndio jezi zile zile, rangi zile zile za Simba Sports Club, lakini pia zile nini tunasema shapes zilizotumika huku, line zilizotumika huku, sawa, movement ambayo imetumika ya nini, yani ya zile shapes ambazo zimechorwa zinafanana katika jezi zote. Kwa hiyo kwa kipengele hicho kwa kweli amefanikiwa. Kati ya 10 kwa Simba Sports Club, kwa sababu sijashika kitambaa 8% kwa Young Africans kwangu mimi, kwa sababu kwa kigezo cha kuna kazi ya sanaa mbaya na sijafahamu malengo ya yeye kuvunja, kwa sababu unasema ukivunja sheria uwe na sababu kwamba haitakiwi kuweka nini, kubadilisha stili za ile jezi, sawa, kutengeneza rhythm ya jezi zile, lakini yeye amebadilisha. Kubadilisha hakuna shida, ila uwe na sababu, uwe na reason, ujue kwamba umevunja sheria na utuambie ni kwa nini umefanya vile. Kwa kigezo hicho nitampatia asilimia za kwangu mimi ni 6. Lakini Azam FC nimeona jezi zao, lakini sijazitilia maanani sana kwa sababu si jezi ambazo nimekuwa nikizifuatilia sana. Jezi ambazo nimekuwa nikizifuatilia sana. Wenyewe ninawapa 7% kwangu mimi, japo jezi za Azam FC huwa kidogo muundo huwa unafanana. Mimi nafikiri tulikuwa tuna mfano mzuri sana nchini Tanzania. Simba Sports Club wamepata kutengeneza jezi kutokea nje ya nchi na wanasema wametengenezewa na watu kutoka nje ya nchi. Lakini tulikuwa tuna mtu mashuhuri sana, alikuwa mtengeneza jezi wa Young Africans ambaye ameiaga Young Africans, na mzungumzia Sheria Ngowi. Ninachofikiri Watanzania wenye uwezo wapo, kwa hiyo waendelee kubelieve kwenye watu ambao wanapatikana Tanzania kama kiwango chao ni kidogo kuliko kwenda kutafuta jezi ya gharama kutokea nje, kwa sababu ukija kwa kiwango cha chini, sawa, mtu atakutengenezea kwa kiwango cha fedha yako. Sasa nifahamu kwamba wewe umekwenda kutafuta jezi, labda mimi nimekuja na milioni 300, nitatengenezewa jezi kulingana na fedha yangu, lakini wewe unabidi uforce kwenda kutafuta jezi ya quality kubwa kutokea pale. Lakini pia vilabu vingine vidogo vyote inabidi vijifunze kwa klabu ambayo tayari imefanya nini, imefanikiwa. Kwa msimu huu Simba Sports Club mpaka sasa ndiye amefanikiwa kuleta jezi, sawa, yenye kiwango kidogo ni cha juu.